Moja kati ya kosa kubwa ambalo kwa wewe mfanyabiashara utakiwa kuweza kulifanya kwa karne hii ya 21 ni kutokuinvest muda wako kuweza kujifunza namna ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara. Naomba nirudie tena kwa mara ya pili kwa sababu somo hili ni muhimu sana maana kufundisha. Moja kati ya kosa kubwa ambalo wewe mfanyabiashara unasikiliza katika siku ya leo haupaswi kuweza kulifanya ni kutokuinvest muda wako au kuwekeza muda wako kujua namna ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kibiashara. Changamoto kubwa ambayo tunao kwa sasa hivi, ukiangalia wafanyabiashara wengi tunapuuzia mitandao ya kijamii na tunaichukulia katika tafsiri ambayo sio sahihi, kwa sababu inawezekana tunabeba mawazo ambayo wengine wanao kwa sababu hawajui umuhimu wa mitandao ya kijamii. Sasa ukiangalia katika somo la siku ya leo, naenda kukufungua faida tano za wewe mfanyabiashara uweze kutumia mitandao ya kijamii. Ina maana kama hutumii mitandao ya kijamii, basi utapaswa kuweza kuangalia faida hizi tano za kutumia mitandao ya kijamii na ujipime mwenyewe kwamba kuna faida yote ile ambayo kweli kwa sasa hivi unanufaika nayo au hakuna. Na najua kwa asilimia kubwa kama hutumii mitandao ya kijamii na faida hawezi kawa unazipata katika biashara ambayo unaifanya. Wengi tupo wafanya biashara ambao wanalalamika mauzo kuwa mabovu, kutopata wateja wapya, au kutokujenga brand za biashara zetu. Tuko wengi ambao tunalalamika katika changamoto hizi. Lakini ukija kumwambia mtu kuhusiana na kutumia mitandao ya kijamii anaona kama unataka kwenda kupotezea muda wake. Anashinda kuweza kuelewa kwa karne hii ya 21 mambo yanabadilika, na kwa asilimia kubwa nilikuwa naangalia takwimu moja katika mtandao wa Instagram inasema zaidi ya 81% ya watumiaji mtandao wa Instagram wanatumia mtandao wa Instagram kama searching engine au kufanya preview ya bidhaa au huduma ambazo wanazihitaji. Sasa kama mfanya biashara kwa sasa hivi ambaye unakuta biashara ambayo unaifanya unaweza kutumia kwa mitandao ya kijamii na kutumia mitandao ya kijamii, ina maana unajikosesha vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikachangia biashara kuweza kukua. Hebu tuangalie bila kupoteza muda faida tano kwa mfanyabiashara kutumia mitandao ya kijamii, kwamba kuna faida gani ambayo unaweza ukaipata kwa kutumia mitandao ya kijamii kibiashara. Tunasema kuweza kutumia mitandao ya kijamii kwa kuuza bidhaa au huduma uliyokuwa nayo. It doesn't matter kama unatumia Instagram, kama unatumia Facebook, of course, kwa sababu tukija katika masuala ya mitandao ya kijamii kuna mitandao ambayo ina base kwenye business to business na business to customer. Yaani kuna mitandao ambayo ina base kufanya tunasema kwamba kwa aina ya biashara ambayo una deal na wafanyabiashara, na kuna baadhi ya mitandao ambayo yenyewe ina deal na biashara ambazo zinawalenga end user au end consumers. Tuchukulie mfano kabla tuende kwenye hizi faida tano, tuchukulie mfano mtandao wa LinkedIn. Most of the time ni mtandao ambao umebase kwenye wafanyabiashara ambao wanataka kufanya biashara na wafanyabiashara. Lakini ukiangalia mtandao kama Twitter, mtandao kama Instagram, Facebook na mingine mingi ambayo nifahamu, ukiangalia mitandao hii imebase kuweza kufanya biashara na wateja au watumiaji wa mwisho wa bidhaa au huduma ambayo inaweza kufanyia production. Sasa kuna faida gani? Wewe ambaye inawezekana tayari una negative perception juu ya mitandao ya kijamii, unaona kama haina umuhimu wote ule. Kuna faida gani ya kutumia mitandao ya kijamii endapo utaamua leo, kuanzia leo, kwamba nataka nijifunze namna ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara? Tukija kwenye faida ya kwanza kabisa, faida ya kwanza, mitandao ya kijamii inasaidia katika kujenga brand ya biashara yako kwa wepesi. Mitandao ya kijamii inakupa nafasi ya kuweza kubrand na kumarket biashara ambayo ni unaifanya. Sasa tunapozungumzia kuhusiana na kuweza kubrand biashara yako, ni kwa sababu mitandao ya kijamii tayari ina watu wengi sana ambao wanaitumia. Unaona, ina watu wengi sana ambao wanatumia. Nilikuwa naangalia takwimu moja inasema Tanzania kwa sasa hivi kuna zaidi ya watu milioni 21 ambao wanatumia internet. Unaona? Sasa wewe kama mfanyabiashara, hao watu unanufaika nao kivipi kwa biashara au huduma ambayo unaitoa? Sasa kwenye kufanya branding ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwenye biashara yote ile, kwa sababu tunasema kwenye biashara ili uweze kutengeneza wateja wa kudumu lazima uweze kufanya branding. Lakini kama lengo lako ni kuweza kutengeneza fedha kwa muda mfupi, fanya marketing. Kwa sababu branding is all about connection. Na nishasema katika masomo yaliyopita kwamba there is no conversion without connection. Branding is all about connection before conversion. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inakusaidia kuweza kufanya hii, kuweza kujenga brand ya biashara kwa sababu inakupa uwanja wa kuweza kuonekana kwa kile ambacho unakifanya. Inakupa uwanja wa kuweza kutengeneza awareness ya value ambayo ni provide katika biashara yako. Na ninapozungumzia kuhusiana na value ambayo ni provide, nazungumzia juu ya uthamani au suluhisho ambalo unaliprovide kutokana na changamoto au matatizo ambayo walengo wako wanayapitia. Kwa kupitia mitandao ya kijamii inakupa nafasi hiyo kuweza kuwa na brand visibility, kuweza kuwa na brand awareness. Inakusaidia kwa asilimia kubwa.
Namba mbili, mitandao ya kijamii inasaidia katika kufanya mauzo ya bidhaa au huduma yako kwa wepesi. Kupitia mitandao ya kijamii, chukulia mfano kwenye Instagram na Facebook. Kupitia Instagram na Facebook wamekupa option ambayo hauwezi ukaipata kwa urahisi katika mitandao mingine ya kijamii. Kupitia Instagram na Facebook una uwezo wa kufanya matangazo ya kulipia kufikia watu wengi kuweza kuona kile ambacho unakiuza au kile ambacho ungependa uweze kuwainform wale walengo wako. Sasa kupitia hii nafasi ambayo Instagram na Facebook wanakupa ya kufanya matangazo ya kulipia, inakusaidia kama lengo lako ni kuweza kuuza, uweze kuuza bidhaa, kwa sababu utafikia watu wengi kuweza kuona kile ambacho unakiuza, na kuna watu ambao watakufuata kuweza kuplace order ya kile ambacho inawezekana umekionyesha kwao kutokana na mtandao ambao wanautumia. Ndio tunasema kufanya sponsoring ads. Kwa mtandao wa Facebook na Instagram tunatumia kauli ya kufanya sponsoring ads, ambapo ndo kwa lugha nyingine ni matangazo ya kulipia. The same applies, haya matangazo ya kulipia yanakusaidia kwenye kutengeneza brand ya biashara, kwa sababu ya hii kufanya matangazo ya kulipia utatengeneza, unaweza kufanya brand awareness au ukawa na brand visibility kwa lengo la kuweza ku create brand identity na brand image kwa wale target audience katika mtandao ambao umeweza kuchagua. Namba tatu, mitandao ya kijamii inasaidia katika kutoa taarifa kwa haraka juu ya huduma au bidhaa ulizonazo. Kipindi cha nyuma kidogo, miaka 10 au 12 ambayo imeweza kupita, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuwataarifu watu katika sehemu zingine juu ya huduma au bidhaa mpya ambayo unaweza kuweka kwenye biashara yako, kwa sababu mitandao ya kijamii haikuwepo. Lakini kama kwa kipindi hicho ulikuwa unataka kuweza kufikia watu na kuwapa taarifa, ilibidi uweze kusafiri na ulipe gharama kubwa, uende kule utumie gharama kuchoma mafuta au ulipe nauli uende uanze kuzunguka, uongee na watu mbalimbali, na wengine utakutana nao ambao inawezekana hata sio sahihi kwako, lakini itabidi uweze kuongea nao. Lakini kwa sababu katika mitandao ya kijamii kupitia mfano kufanya hizi sponsoring ads au matangazo ya kulipia, inakupa nafasi ya kuweza kufikia watu wengi na kuweza kuwainform juu ya kitu kipya au kitu ambacho tayari kipo katika biashara ambayo ni unaifanya. Kwa hiyo ile kuweza kuinform watu ni kwa urahisi sana. Yaani labda kwa leo unaweza ukainform watu mfano kupitia sponsoring ads, tangazo la siku moja, tunasema minimum amount kwa tangazo lako kuweza kuewani kwa siku moja ni $1 ambaye ni kama 2300, na unaweza kufikia watu kuanzia 1600 mpaka 2300 kwa siku, wakaweza kuona kile ambacho inawezekana unataka waweze kukifahamu, unataka waweze kukijua kwa undani zaidi juu ya biashara yako. Kwa hiyo inakurahisishia kazi kwa sababu hautaki tena sasa hivi uweze kutembea au usafiri au uchome mafuta ulipe labda ni nauli ya ndege na vitu vingine, wakati unaweza kutumia mitandao ya kijamii na ukafikia watu ambao unahitaji, tunasema ni right audience katika biashara ambayo unaifanya, ukawainform kwa kile ambacho ungependa waweze kukifahamu ili waweze kuja kununua au waweze kuplace order katika biashara yako. Namba tatu, mitandao ya kijamii inasaidia kutambulisha biashara yako kwa watu wapya. Ukiangalia most of the time kwenye mitandao ya kijamii haswa Facebook na Instagram, sababu ndio mitandao ambayo tunaitumia kwa asilimia kubwa, ni moja kati ya mitandao ambayo inakupa uwepesi wa kuweza kutambulisha biashara kwa watu wapya, kwa sababu ukiangalia kuna watu ambao wanaweza kuwa na followers wachache, labda na followers 1000, 2000, 3000, wengine followers labda ndo 200, 300, lakini lengo lake anataka kuweza kuitambulisha biashara yake kwa watu ambao ni wapya zaidi ya wale followers ambao nao. Kwa kupitia kufanya sponsoring ads, pia inakupa nafasi ya kuweza kuwafikia watu wapya na kuweza kuitambulisha biashara kutokana na kile ambacho kipo ndani ya biashara, ikimaanisha bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Kwa hii ni advantage nyingine ambayo unaweza kuipata katika mitandao ya kijamii haswa Instagram na Facebook. Namba tano, mitandao ya kijamii itakusaidia kuweza kufikia watu wengi kwa gharama ndogo. Nimeshaelezea kwenye point ya ngapi hapa? Inasaidia katika point namba 3. Namba 5 na namba 3 zina link. Kwa kufikia watu wengi kwa gharama ndogo ni kwamba labda mimi naweza nikasema mimi bwana na followers 5600, labda 5300, 5200, lakini nataka tangazo langu liweze kufikia watu 20,000. Kupitia kufanya sponsoring ads kwenye mtandao wa Facebook na Instagram inakupa access ya kuweza kufikia idadi ya watu ambao unataka kuweza kuwafikia. Ita depends tu labda na budget ambayo unayo. Kama una budget nzuri na ukafanya tangazo lako, utaweza kufikia watu wengi kwa wakati mmoja au kwa muda mfupi, tofauti na kipindi cha nyuma kwamba labda hakuna mitandao ya kijamii na unataka kuweza kufikia labda watu 1000. Just try to imagine hata kama upo katika mkoa wako alafu uanze kutembea uwafikie watu 1000. Itakuchukua muda mwingi, utachoka, na utashindwa vile vile kuweza kufanya shughuli zingine za maendeleo au shughuli zingine ambazo zinaweza zikasupport biashara yako, kwa sababu unakuta kwamba unatumia nguvu nyingi, muda mwingi na fedha nyingi kufikia watu hao 1000. Lakini kwa mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kupitia labda hizi sponsoring ads ambazo unazifanya, unaweza kufikia watu wengi kwa uharaka na kwa muda mfupi na ukatumia gharama ndogo sana. Kwa kama mfanyabiashara au mjasiriamali, ukiangalia pointi hizi tano ambazo nimeweza kuzungumzia, nazungumzia kuhusiana na masuala ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia. Na ni maana kama mfanyabiashara mjasiriamali, wengi wetu tunafahamu tu jinsi ya kuweza kufanya promotion na boosting.
Kujua jinsi ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia sio kigezo cha kuweza kufanikiwa katika mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuweza kuvifahamu ili uweze kupata matokeo mazuri kwa watu wengi ambao unawafikia au kwa watu wengi ambao umeenda kutambulisha biashara yako. Na usipoweza kufundishwa na mtu ambaye tayari ana experience nzuri ya kile ambacho anakifanya katika mitandao ya kijamii au experience nzuri ya mitandao ya kijamii, ni ngumu sana kuweza kunufaika na hii mitandao ya kijamii kwa sponsoring au matangazo ya kulipia ambayo utayafanya. Sasa kutokana na hili, inawezekana ukawa unahitaji msaada au inawezekana utapenda niweze kushika mkono katika biashara yako. Kwa hiyo naomba uweze kuchukua namba hizi ambazo ziko hapa chini, tuwasiliane. Kuna kozi maalum ambayo naifundisha kwa wafanyabiashara, kozi ya digital marketing. Utafundishwa kuanzia kwenye kufungua mitandao ya kijamii, kufanya setting kwenye mambo ya copywriting skills, closing skills za kwenye DM, za kwenye kupigia watu simu ambao inawezekana utafuta inbox kwenye Instagram au kwenye Facebook. Utafundishwa kila kitu, kwa sababu package yetu ya digital marketing from A to Z ina cover kila kitu ambacho nifahamu kuhusiana na mitandao ya kijamii: kuifungua, kuifanyia setting, namna ya kupost, kudesign kama ni picha ya tangazo, namna ya kudesign kama ni caption, namna ya kudesign caption, namna ya kutumia hashtags, namna ya kuweza kufanya sponsoring ads. Na kwenye upande wa sponsoring ads, sidhani kama kuna mwalimu ambaye ameshafundisha kitu ambacho ndio kufundisha kwenye mambo ya sponsoring ads. Kwa sasa sisi tukifika kwenye sehemu ya sponsoring ads katika package ya digital marketing, kuna imegawanyika katika makundi matatu. Kuna basic training ya kufanya sponsoring ads ambayo na imani 80% ya wafanyabiashara wengi wanatumia hiyo njia. Lakini kuna pre advanced training ya kufanya sponsoring ads ambayo najua na wachache sana wanatumia hizo njia, lakini kuna advanced training ya kuweza kufanya matangazo kulipia katika sponsoring ads. Kuna zaidi ya masomo nadhani 10 kwenye hiyo kipengele tukishafika kwenye package ya digital marketing. Kwa hiyo utaenda kupikwa kiasi kwamba mitandao ya kijamii itakuwa ni fursa nyingine, au itakuwa tunasema kwamba ni mfereji mwingine ambao utakusupport kwa asilimia kubwa sana kuweza kuongeza mauzo ya biashara yako. Na wanafunzi wengi sana ambao nishawafundisha kupitia package hii na wamepata matokeo makubwa. Nina wanafunzi wengi sana ambao kupitia tu course hii ya digital marketing walianza wana biashara, lakini leo hii ninavyozungumza na wewe wana biashara nzuri, wamefungua ofisi, na wengine nadhani kwa mwezi huu wanaenda kufungua ofisi zao. Na nimekuwa nikishare testimony zao mara kwa mara, kama utakuwa unafuatilia utakuwa umeona testimony zao. Sasa napenda na wewe katika mwaka 2020.